Mheshimiwa Matar Zahor Masoud, mkuu wa mkoa Kusini Pemba, mimi Salama Mbaruk Khatib, mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, kwa ridhaa ya nafsi yangu nakiri kukukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mheshimiwa, na kukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Comrade Abdalla Sharif Karim Manguja ambaye ni kiongozi wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa watano pamoja na mkufunzi wao Meja Ngomambo kwa kuendeleza taifa letu ndani ya mkoa wako wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge huu wa Uhuru ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba nilikabidhiwa mimi na Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud tarehe 5 mwezi wa 6 2023, na leo mimi asubuhi nimekabidhiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mgeni Hatibu Yahya, mkuu wa wilaya Micheweni, ili nije kukabidhi wewe uendelee na ratiba. Kwa heshima kubwa sana na kuomba Mwenyezi Mungu umsaidie.
Mimi Matar Zahor Masudi, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, leo tarehe 7 mwezi wa 6 2023 nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa ajili ya kukimbiza katika mkoa wa Kusini Pemba. Nimepokea mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unameremeta. Mwenge huu pamoja na kiongozi wa mbio za mwenge na wenzake watano pamoja na mwalimu wao. Mwenge huu katika mkoa wa Kusini Pemba nitaukimbiza katika wilaya mbili za Chake Chake na Mkoani zenye urefu wa kilomita 136.2 katika miradi 12 ya maendeleo. Miradi hiyo ni ya maji, umeme, barabara, uhifadhi wa mazingira na shughuli za wajasiriamali, lakini pia na programu moja. Katika mkoa wa Kusini Pemba, mwenge huu wa uhuru utaweka mawe 6 ya msingi, miradi 4 ya ukaguzi, mradi mmoja wa ufunguzi na mradi mmoja wa ukaguzi. Miradi hii ina thamani ya jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 28 laki 399,033. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.